Wameweza kupata afueni ya kuweza kushauriwa na kesi zao kuweza kuchambuliwa na kuweza kupewa mwelekeo bure bila malipo. Hii ni kwa hisani ya mawakili na watetezi wa haki za kibinadamu. Evans Asiba, tueleze mengi.
Ulivyosema ni hakika kweli, shughuli hii ilianza hapo Jumatatu, leo ikiwa tu siku ya tano na ya mwisho ambayo imechukua takriban siku 5 kati ya mawakili tofauti tofauti pamoja na wale niseme kwamba kuna idara inayotoka katika afisa mkuu wa sheria ambayo ni idara inayosimamia masala ya usaidizi inayopatiana huduma ya niseme kwamba kwa wale ambao hawajiwezi kifedha, niseme kwamba awe mlalamishi au yule mshtakiwa, anaweza tu kumsaidia kuhakikisha kwamba ameweza kupata haki zake inapofika katika mahakama. Na tuseme tu imekuwa wiki ya kuweza tu kuweka hamasisho na kuweza kutengeneza kuhakikisha kwamba wote wameweza kujua yale yanayoendelea. Na moja kwa moja tu nitakuwa najiunga na mshirikishi wa eneo hili la Nakuru anayejulikana kwa jina Bi Flora Bidali akiweza tu kuarifu zaidi ya taarifa niseme tu kwamba kuhusiana na swala hili nzima ambalo limechukua jumla ya wiki nzima. Tukianza tu kwa kujitaja, pengine tu njoo tuzungumze tu, tuambie tu umuhimu wa wiki hii kwenu.
Wiki hii tumeweza kuhudumia wananchi kwa njia mbalimbali ya kisheria na tuna furaha kuwa wananchi wanapata huduma yetu kwa bure. Hatuna malipo yoyote, na hii ni service ambayo tunafanya kila mwaka ili wananchi waweze kupata huduma ya kisheria.
Na hebu tuambie pengine umuhimu wa niseme kwamba wiki hii, tukijua kwamba mko si Nakuru peke yake, tunajua kwamba mna maeneo tofauti tofauti ambayo mnajaribu kuhakikisha kwamba mmeweka kuweka hamasisho na kuelezea wale ambao hawajiwezi kuweza tu kupata pengine kwa kulipa wakili kuweza kusimamia katika mahakama.
Wajua, hii kazi tunafanya, tunajaribu kupeana huduma kwa njia yote ambaye mwananchi angepata hiyo huduma kwa wakili. Tofauti yao ya wakili sasa na yetu ni ile malipo. Sisi hatuna malipo, na hii huduma tunapeana kwa hapa Nakuru, tuko Nairobi, tuko Kisumu, tuko Mombasa, na ni kazi ambayo tunaendelea kufanya kwa sababu kuna ile act, Legal Aid Act, tunahudumia wananchi kwa njia mbalimbali. Yes.
Rashid, kwa ajili ya muda pengine utaendeleza tu kuruhusu niweze kuzungumza kwa mmoja wale ambao wameweza kunufaika na mpango huu. Ukianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine umekuwa na kesi gani na imekaa mahakamani muda gani na changamoto zipi umeweza kupitia katika hali yako ya kuweza kupata tuseme kwamba haki.
Sure, niko na kesi ambayo imenipa changamoto sana, ambayo nikifuata na procedures ya kotini niko na usawa, but kwa sababu ya kukosa wakili ndio kesi inakuwa inasumbuka kotini na nitatiza, ambaye nimekuwa kuchungu na nimepita matatizo kwa ajili ya hii kesi ambayo ni 238 of 2010, of which nilipopata legal aid wakisaidiana bure, ilibidi niwe tu nikiwa nipewe mawaida, na haya mawaida yote ilikuja imenisaidia mahali imefika. Hata hiyo warrant ambayo ilikuwa imesumbua for 5 good years, legal aids walinisaidia, walinipa mawaida vile naifuata mpaka ifikie mahali penye tamatisho ya court ambayo solution ni warrant, of which hata alifikishwa tena pia mahakamani, bado nilirudi tu kwa legal aids kwa sababu kuna wakili bado anasimama. Mtu ukiwa hauna pesa, hauko na shida, unakuwa na tatizo kubwa sana. Legal aids wako karibu na watu wale wanyonge kabisa, wako karibu kabisa, ndio wanaweza kusaidia, maana hii mawaida yao wakiweza kukupea inaweza kukupea nguvu, na kila kitu ambayo wamenipea imenipea nguvu. Nimeelekeza makesi kwa njia ambayo iko na nguvu kutoka kwa legal aids. So nashukuru sana legal aids kwa sababu ya msaada ambayo wanatupea bure.
Dakika tu sekunde moja tu wakili, pengine tu kwa kujitaja tu tuambie umuhimu wa wiki hii, weka wakili.
Umuhimu wa wiki hii kwangu kama wakili imenisaidia kuona ile mashida wananchi wako nayo, especially when it comes to legal matters. Nimeweza kuwapa ushauri mahali nimeweza, na mahali ambapo sijaweza, at least nimeweza kuwarefer kwa especially National Legal Aid Service wapate ushauri zaidi.
Asante.
Yeah.
Pengine tu kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mazungumzo zaidi kushinda hapo, tutaweza tu kusalia hapa hivi na kusanya taarifa hizi tuweze tu kumjuza mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid Abdalla.